Wapenzi watazamaji, karibuni, mimi wenyu Iano Entertainment. Ninaamini nyinyi nyote buheri wa afya. Ikiwa ni takriban siku 2 hivi tangu magwiji wababe wa upinzani kupatana katika eneo isiyojulikana hapa Nairobi. Je, wababe wa upinzani ni akina nani? Rigathi Gachagua, Fred Okengo Matiang'i, Justin Muturi, Mithika Linturi, Martha Karua, Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka. Wengi na wengine wanatarajiwa kujiunga na upinzani kufuatia tetesi ya nchini, tetesi ya rais kufanya nchini ikue kama jehanamu. Taifa letu la Kenya imegeuka kuwa jehanamu. Ni kilio na kusaga meno. Watoto wanalia huku na huku. Je, ni nani atawaokoa? Miaka 2 zilizopita, serikali ya Kenya Kwanza ilituahidi. Serikali ilituahidi maisha mema, malazi mema, ulinzi na nyingine nyinginezo. Ilipofikia miaka 2 baadaye, mengi yalibadilika, yakawa majonzi. Vijana wetu. Wapenzi watazamaji, hivyo ndivyo taswira ilivyo nchini. Ni kama kuku inayorushiwa mahindi. Hivyo ndio pahali, hivyo ndivyo tumefikia. Sasa ni uangalie tumbo yako na tumbo yako peke yako. Tunayo upinzani. Je, itaweza bila Raila Amolo Odinga? Swali ndio hiyo. Iwapo wataweza, je, ni mbinu gani watatumia kumnasa na kumkabidhi Rais William Ruto na kumnasa mwaka 2027? Ikiwa imebaki takriban miaka 2 tuende katika uchaguzi mkuu ambayo inatarajiwa kutendeka 2027. Ingawa rais amesisitiza yeye amejipanga vilivyo, ako gangari wala atishwi, ashtuliwi na jambo lolote. Je, Matiang'i atatunusuru kutoka kwa hii janga ambaye tunapitia? Wacha tuone. Hivyo ndivyo taswira itakavyokuwa mwaka 2027. Wakenya wakijitokeza katika halaiki bila kupindukia kupiga kura ya mabadiliko. Je, Wakenya watakumbuka ama watasahau baada ya kulipwa pesa? Hiyo hatujui. Ungana nami mimi wenyu Iano Entertainment wakati mwingine kwenye habari kemkem inazotufikia katika Iano Entertainment Studio. Tap ra, tap tap, ra, subscribe, like and share.